Da, mwanangu bora hata nimekukuta. Sasa ile story ilikuwa hivi. Mimi nimetoka zangu hapa chuo nikaenda zangu kumcheki bi mkubwa humu. Lakini nilimkosa. Sasa beki tatu akaniambiaje? Bibi hayupo, ameenda kwenye msiba, Mama Juni amefariki na ugonjwa wa corona. Kikubwa zaidi hizi stories zilianza kuwa kama real. Hivi unamkumbuka yule jamaa mbavu hivi alikuwa sekondi hapa chuo? Sasa nimkuta kwenye korido analia kama mtoto mdogo. Anasema, "Do! Nimempoteza rafiki yangu wa karibu sana na ugonjwa wa corona."
Sasa vijana tunaweza kupitiwa na corona.
Sasa ndugu yangu, kwani wewe nani? Nikaona isiwe issue mwanangu. Nikapunguza mikusanyiko, nikamwambia bi mkubwa atulie ndani.
Ndio.
Bi mkubwa akaniambia, "Nitulie ndani? Kwani mwenzangu Mama Suzi ilikuwaje? Alikaa ndani miezi kibao, lakini aliathirika na ugonjwa wa corona kutokana na wageni waliokuwa wakimtembelea." Yaani mwanangu, mimi kuanzia pale nikaona kumbe hata mimi naweza nikamletea madhara bi mkubwa ndani. Yaani nilikuwa nafikiria mpaka shemeji yako karibu akaanza kunihisi mimi vibaya. Eti siku moja ananiambiaje? Najua tu unachokifikiria. Unawaza wanawake zako hao. Na usinifikirie mimi mjinga.
Mbona hiyo noma?
Nikaenda moja kwa moja mpaka geto. Fungulia TV hivi tu nikakutana na taarifa habari. Watanzania wote mnashauriwa kwenda kupata chanjo ya corona kwa hiari. Faster faster nikaenda mpaka hospitalini. Yaani ile kufika tu nimekaa kwenye benchi hivi, roho yangu ina hofu. Nesi akaniambiaje? Usijali kijana. Hii chanjo ni salama na wengi tumeshawapatia. Lakini mimi sikuelewa, nikakimbia pale.
Kwa mwanangu hujapata chanjo.
Sijachanja. Moja kwa moja nikaenda mpaka kwa mshikaji wangu geto. Nikamwomba ushauri, akaniambia ni vema ufanye utafiti wa kina kama mimi hapa ninavyobadilishana mawazo na watu wa U-Report.
Ndio.
Mwanangu nikatoka pale nikaanza kufanya utafiti wangu. Nikamfikiria baba, nikamfikiria mama, ndugu zangu, marafiki zangu wa karibu. Mwenyewe nikaenda kwa yule nesi kwenda kupata chanjo. Ile nafika tu akaniambia, "Hongera sana kijana, umefanya maamuzi sahihi. Watanzania wote wangekuwa na maamuzi kama hayo, tungeepukana na madhara na janga zima la corona."
Umechanja?
Nimechanja.
Ila kweli mwanangu, inapaswa na mimi niende nikapate chanjo ya corona.
Hilo limeisha.